Naitwa Rashidi Lusambo aka Brino kama mtangazaji, bila kumsahau director wa kipindi hichi Abema Charles. Leo nitakwenda kufahamisha maisha ya binti ambaye ni yatima, binti ambaye anajilea mwenyewe toka utotoni, na ndo haswa leo tutakwenda kujua mengi kupitia yeye muhusika ambaye ni yatima. Ni binti anajishughulisha kazi za mikono kama mama ntilie ambaye alianza kufanya kazi hii bado ana umri mdogo mpaka sasa hivi. Basi kwa mengi zaidi endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Karibu kwa nami, asante.
Sasa mbona tukusikizana hivyo? Ni kama kitu unasahau program yetu lakini.
Najua mke wangu, najua huu ni muda wangu wa kurudi nyumbani, najua.
Kama mdomo wa kuongea hata na sisi tunao. Unaona? Hivi nyumba ngapi tumepita hapo? Nyumba ngapi?
Nitakufukuza humu ndani, utajua penye utaenda.
Leo ndio nakumbuka kuwa una mtoto.
Olive, unakavyo umenisahau?
Ah, ila nikwambie kitu.
Kazi yetu ya udokta hii ina kazi ambayo kidogo iko ngumu sana. Unakuta wakati ambao unatakiwa kwenda nyumbani unapata mgonjwa ghafla.
Kuchira hecha chumira hehe pachiniha
Kama nilivyokuambia ndugu mtazamaji, inatia huzuni sana. Leo nimekutana na dada ambaye ni mama ntilie, isitoshe yatima, anajibeba maisha yake mwenyewe. Kwa mengi zaidi utakwenda kujua haswa. Unaitwa nani binti?
Naitwa Regina Lydia.
Da Regina Lydia, kwa nini unafanya kazi kama hii?
Aka kazi hii juu niko yatima.
Na kwa nini hukupenda kwenda shule kama mabinti wengine?
Nimekosa makuta ya kusomesha yenu.
Una miaka mingapi sasa mpaka wazazi wako wamefariki?
Miaka 3.
Unaishi vipi na maisha yako yanaenda vipi? Je, kazi ya mama ntilie inakizi kweli mahitaji yako?
Ninaishi maisha vibaya juu niko yatima, sina hata maisha. Naanza hii kazi ya restaurant juu niangalie kisi ndaanza ishi.
Na kusema upate pesa ya kuanza kazi hapo mama ntilie, ulipata vipi?
Nimetoa kunyumba ya kiyatima ndio umenipatia makuta.
Yaani sehemu wanalea mayatima. Je, mpaka sasa hivi kwa nini ulitoka sehemu ambako wewe unalelewa uje kwanza kufanya kazi ya kuchuuza mama ntilie, na wakati pale ndio ulipopata pesa za kwanza nazo mtaji?
Wameturuhusu tutoke juu wametupatia hela ya kuchuruza.
Unaishi vipi? Unaishi maisha ya kupanga? Je, wazazi wako walipokufa walikuachaga parcele aiza unapanga?
Napanga.
Unapanga. Aswa ni kipi ambacho kinakuwa kinakuuzi sana kwenye maisha yako wewe? Kipi kinakufanyaga uishi kuwa mwenye mawazo ukose kufanya mambo mengine?
Kuhusu watu gisi wanaponishika eti niko mbaraga, ndio nasikiaga maisha yangu niko fo sana.
Asante sana ndugu mtazamaji, kama ninavyokuambia kweli dunia hii soko la vingi. Na leo binti ambaye niko naye anaitwa Regina ni yatima na maisha yake kidogo yanazidi kutia huzuni sana. Na hapa unaanza kazi saa ngapi? Unatoka saa ngapi?
Naanza na saa 10 ya usiku namaliza na saa 1 ya usiku tena.
Unawazaje maisha ya kesho na kazi ambayo unaifanya ni kazi ambako kunaingia vijana wengi? Isitoshe wewe ni binti, je, hakuna jaribu zozote ambazo zinakuwaga zinakukumba?
Zipo, mimi nawaza tu maisha yangu tu ende tu fresh.
Kama jaribu ipi mbili za tatu ambazo unaweza ukatuambia zinakuwaga zinakusumbua sana kwenye maisha yako?
Wakunichamba sijua kipiga, kunambia nachuzaga tu maisha yangu, wakunambia eti natiaga humo mabangi.
Na kweli ukimpata mtu kama mwanaume anajitolea kweli, mimi dada nataka ni kuoe uwe mke wangu nikuweke ndani ili ni usahau matatizo yako yote. Je, unaweza ukafanyeje na wakati wewe kwanza unajitafuta?
Akileta tu mali napasha nitoke niende.
Kabla wazazi kutoweka, je, una baadhi ya familia nyingine ipo na hiyo familia inakuwaga inakujali na inakusaidiaga?
Sinaga familia yoyote.
Haunaga familia, yani uko peke yako?
Niko peke yangu.
Ulikuwa nami mtangazaji wako Rashidi Lusambo Brino. Kipindi ni Hapa na Pale, na kwenye kipindi cha Hapa na Pale leo tumefika mwisho.